Ambao tuliutarajia na tuliutegemea na tulijua kabisa tutaupata. Tumefunga mzunguko wa kwanza bila kufungwa. Ile nilipongeza benchi ya ufundi pamoja na kocha Nasri Dabi pamoja na Cedric Kazi, lakini pia nitoe rai kwa ndugu zetu ambao tayari walishakuwa wana muhemko. Unaona ya kwamba tutapoteza Manungu si na maji nafanyaje na nini, lakini leo ndo tumeenda kudhihirisha kwamba tuna mpira mzuri ambao haujawahi kutokea. Tunaye fundi daktari anayetibu mzuri kuliko maelezo. Khalid Aucho haijawahi kutokea dunia nzima. Kwanza yule mjinga bode yake bode kama bode ana kilo 120 ila mizani huwa anadanganya tu 80 85, lakini ana uwezo mkubwa kupita maelezo. Ule mguu wake kama tembo, lakini angalia ufundi anaofanya. Leo kapiga pasi milioni 100 hapo kama uliona.
Bwana, pasi milioni 100.
Milioni 100 hapo. Yaani unapoangalia unatamani uongeze tena kiingilio. Hapa kwetu Manungu tumelipa kiingilio shilingi 10,000 kama mzunguko, lakini tulitakiwa tuongeze kwa sababu kitu ambacho tunaenda kukiangalia yani ni kikubwa kuliko maelezo. Hata Barcelona haifiki ndani.
Unataka kuniambia kwa kiwango ambacho anakionyesha Aucho pale katikati, ukimchukua Kanuti, Mzamiru, Mkude, haupati Aucho.
Yaani hiyo yote tisa, Kanuti, sijui Mkude, sijui nani, hao wote tisa, lakini 10 Aucho. Ndio maana kusema kwamba yote chini yatafanyika chini ya jua, lakini mbinguni yuko Mungu, na sisi yote chini yatafanyika kwenye mpira, lakini kwenye kutibu daktari ni Khalid Aucho, fundi wa mpira.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Niseme tu kabisa, sasa hivi tuandae gym zile ambazo sasa, kwa sababu tutaenda kunenepeana. Unaona hapa sasa hivi nina kilo 120 kutokana na hii Yanga. Yanga haisei nzuri sana.
Yaani baada ya ushindi kilo zinaongezeka.
Inaongezeka kila siku kwa sababu ni Yanga nzuri, tena naipenda kuliko maelezo.
Bwana.
Hakuna no doubt. Yaani huu ubingwa tunachukua, na niwaambie tu kabisa, kama bado hujapata kadi ya wanachama, wahi mapema. Hiyo ni sehemu ya kutibiwa. Yanga inatibu, inatibu magonjwa yote. Asante sana.
Asante sana.
Poa.